Ukiulizwa ni kitu gani ambacho kinachomfanya mwanadamu awe na hofu, ni kitu gani kinachomfanya mwanadamu ababaike? Kwa nini mtoto mdogo anapozaliwa akiwa yuko karibu na mamake au babake, basi haogopi mtu mwingine yoyote? Katika nyumba akijiona uko peke yake, basi ataanza kulia, ataanza kubabaika. Lakini wakati anapomuona mamake au babake yuko karibu na yeye, basi hunyamaza kimya, akiwa ana imani kamili kwa yeye yuko kwenye amani, yeye yuko katika mazingira ambayo hana wasiwasi kabisa. Hakuna kitu ambacho kwamba chamfanya mwanadamu aingie katika matatizo kama kukosa mtu anayemwamini. Siku moja mume na mke waliishi maisha mazuri sana, lakini mke alikuwa na sifa ya kubabaika, kupiga makelele, kuwa mkali. Upande wa pili, mume alikuwa ni mtu mkimya sana sana. Kila mke anapopanda, anapopiga makelele yake, anapobabaishwa na jambo dogo, mume alikuwa akikaa akimtizama, akikaa akimsikiliza. Kwa mke ikawa ni tatizo kubwa, kwa nini huyu mume wangu yeye hakuna jambo linalombabaisha? Sura ninavyopiga kelele, sura ninavyomkorofisha, yeye ametulia kama maji ya mtungini. Siku moja walisafiri pamoja. Walisafiri kwa kutumia usafiri wa mashua. Walipokuwa safarini, ghafla mawimbi yakaanza kuwa makali sana, kiasi ya kwamba nahodha au kapteni akawaambia wasafiri kuwa tuko kwenye hatari, lazima kila mmoja aweko tayari kwa matokeo yoyote yatakayotokea. Kila mmoja awe tayari, ikiwa chombo kitazama, aweze kujitetea, kama ni kuogelea, kama ni kushika kile chombo ili asiweze kupotea na kutukuliwa na maji. Ikawa hakika ndani ya ile mashua au ile boti kumekuwa na babaiko kubwa sana. Mke kama kawaida yake akaanza kupiga makelele, akaanza kuwa mkali, akaanza kubabaika. Lakini alipokwenda kwa mume wake, amuona yule mume bado amekaa kimya, haoneshi athari ya kwa yeye ababaishwa na lile tukio la mawimbi makali na kuchefuka kwa bahari. Pale pale yule mume alipomwona mkewe ameanza kupiga makelele na kubabaika na hajui afanye nini, ataka sijui kujitosa, ataka sijui kukimbia huku na kule, yule mume alitoa kisu, akachukua kile kisu akakinyosha, akakiweka kwenye kifua cha yule mkewe. Yule mke akasimama akamtizama tu yule mumewe kwa kile kitendo cha kushika kisu na kumnyoshea yeye na kumweka juu ya kifua chake. Mume akamuuliza yule mke, ni kitu gani kilichokufanya wewe usibabaike nilipokuwa nimeweka kisu changu kwenye kifua chako? Kwani hichi kisu si kina ncha ambayo kwamba yaweza kukutoma, yaweza kukuua? Mbona umenyamaza kimya nilipokuwekea kisu kwenye kifua chako? Mke akamjibu mumewe kwa uzuri, akamwambia, kwa sababu Yule aloshika hichi kisu ni mtu ninayempenda na yeye anipenda. Sina wasiwasi kuwa aweza kunitoma na kile kisu au kuniua na kile kisu. Mume akarudi kumtizama mkewe akimwambia, basi mimi maana nisibabaishwe na mawimbi ya kidunia na matatizo ya kidunia ni kwa sababu najua mimi niko kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa niko katika mikono yake, hakuna wimbi ambalo kwamba laweza likanibabaisha mimi. Hakuna jambo ambalo kwamba litanifanya mimi nisukike sukike. Tufahamu katika kiswa hichi kuwa ukiweka imani yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, dunia yote na matatizo yote na mambo yote yanayokupata utakuwa waamini kuwa kila kitu kiko chini ya control ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Analokupangia lolote utaridhika nalo. Ewe ndugu yangu, ewe unayenisikiliza, hatua ya kwanza ya kupata huria, ya kuwa na freedom, ni kukubali kuwa wewe uko chini ya Mola, sio chini ya kiumbe chochote. Usimtegemee mwanadamu kwa aina yoyote ikiwa wewe unaye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Riziki yako iko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kufa kwako na kuhuika kwako ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anaye kontroli nayo. Ukiwa na imani kama hii, wallahi hii dunia utaishi kwa uzuri. Hii dunia utaishi ukiwa hur, una huria kamili. Utaishi ukiwa na furaha daima, kwa sababu unayemwamini wampenda. Angalia Ibn al-Qayyim al-Jauzi atuambia Nabii Allahi Yaqub, baba yake Nabii Allahi Yusuf, alipomkosa mtoto wake alilia kwa muda wa miaka 80. Lakini alipoamua kumwatia Mwenyezi Mungu matatizo yake, mtoto wake wa pili Binyamin alipomkosa alizungumza maneno mafupi akimwambia Mwenyezi Mungu, asallahu an yatiyani bihim jamia. Alipomwekea Mwenyezi Mungu, alimwambia Mwenyezi Mungu, nataraji Mwenyezi Mungu atanipatia, asallahu an yatiyani bihima jamia, Mwenyezi Mungu atanipatia wote wawili, ataniregeshea wote wawili. Alipomwekea Mwenyezi Mungu dhamana ya kwa yeye ndo ataniletea watoto wake, Mwenyezi Mungu alimregeshea watoto wake baada ya miaka 80. Kwa nini tusiweze kuwa na moyo kama alokuwa nao Nabii Allahi Yaqub? Mwenyezi Mungu inshallah atutanabaishe, tusimtegemee kiumbe, tumtegemee Mola. Mwenyezi Mungu atutanabaishe, tusibabaishwe na dunia na yaliyomo kwenye dunia, bal kila kitu tukiregeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.